Walimu wapendwa katika jina la Yesu Kristo, kwa majina ninaitwa Anderson Mramba, niko hapa Bombolulu chini ya mtumishi Charles Ongoro, tukiendelea kusukuma gurudumu la Injili kwa watu ili wapate kuokolewa na kusimama katika msingi wa Yesu Kristo. Leo niko na ujumbe mfupi tu kuhusu kuonewa. KUONEWA saa zingine inapata watu ambao wamesimama katika ukweli na wanaweza kukusingizia mambo ambayo siyo na wakaifanya kuwa ya ukweli, lakini mteule anastahili azidi kusimama katika msingi huo huo, manake Yesu Kristo ndiye mtetezi wetu. Ujumbe huu wacha tukajifunze katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mstari ule, Wafalme wa Kwanza 21 kuanzia mstari ule wa 8. Kabla sijaanza kuenda kwa maandiko, acha nieleze kwa ufupi. Kuna mtu mmoja hapa alikuwa ni anaitwa Yezreeli, na mtu huyu, kulikuwa kuna mtu mmoja hapa anaitwa Naboth, na huyu Naboth alikuwa na shamba, na kulikuwa kuna mfalme hapa. Huyu mfalme akawa amependa sana shamba ya Naboth, na alipopenda ile shamba alimwambia Naboth amuuzie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Naboth akakataa. Wacha tuangalie mstari Wafalme wa Kwanza 21 mstari ule wa 8 inasema hivi: lakini Yezebeli mkewe akamwendea akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula? Akamwambia, kwa sababu nimesema na Naboth Myezreeli, nikamwambia anipe shamba lake la mizabibu kwa fedha, au akipenda nitampa shamba la mizabibu lingine badala yake. Akajibu, sitakupa shamba langu la mizabibu. Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unamiliki ufalme wa Israeli? Ondoka ule chakula, ondoka ule chakula, moyo wako utafurahi, mimi nitakupa shamba la mizabibu. Sasa tunakuta hapa Yezebeli anamuona bwanake mfalme anahuzunika kwa sababu yule mfalme alikuwa amependa shamba la Naboth, lakini Naboth akakataa kuliuza kwa mfalme. Sasa tunakuta hapa Yezebeli ameenda kusimama, anamwambia mfalme, wewe unamiliki Israeli, kwa hivyo furahi, nitakutengenezea shamba hilo, atalipata. Tunakuta hapa baada hivyo Yezebeli aliinuka akaandika waraka ya kwamba Naboth amemtukana mfalme na amemtukana kinyume cha Mungu. Basi Naboth akabidi apigwe akufe. Ndiyo, katika safari ya wokovu KUONEWA kuko. Unaweza kuonewa na wafalme, unaweza kuonewa katika kazini mwako, unaweza kuonewa kanisani, lakini katika kuonewa kule ninapenda kukufunza jambo, ukaweze kusimama na ukweli wa Yesu, maana Yesu ndiye mtetezi wetu. Angalia, huyu anatungiwa ya kwamba amemtukana Mungu, lakini ni waraka wa uongo Yezebeli alienda kutunga kwa sababu anataka bwanake arithi shamba ambalo lilikuwa si lake. Ndivyo hata siku ya leo wateule wa Yesu ambao tumesimama katika njia ya kumpenda Yesu na kufuata neno la Yesu, watu wanatusingizia, wanatuambia hatufuati neno la kweli, tumepungukiwa na akili, tuna akili tahira, lakini sisi tunafuata Biblia. Wewe Ambaye unasema hatufuati Biblia, hiyo ndio unakengeuka. Unaweza kuonewa hata pengine kazini mwako, na pengine hukutenda lolote, kama vile Yusufu alivyoonewa. Unaona kitambo ya kwamba hata wanataka kuuawa na ndugu zake. Wako watumishi wengi wanaonewa na kusingiziwa mambo ambayo hawakuyafanya, lakini jibu la mteule ni akasimame na ukweli wa Yesu. Hata kama kuna kifo, Yesu Kristo akiruhusu hicho kifo kitakuchukua, lakini uzima utaupata. Angalia Naboth hapa alivyoonewa. Mmoja yule Yezebeli akasimama na kumwandikia waraka ambao ni wa uongo, mwishowe anauawa. Wapendwa, siku hizi ni za nyakati za hatari. Maonevu iko katika ndugu zetu, katika makanisani, katika manyumbani. Unaweza kuonewa, lakini nakusihi jambo moja, vumilia katika Yesu Kristo, maana yeye ndiyo mtetezi. Na hata usijipe haki, nyenyekea tu na kujiweka kama wewe ni mjinga, thawabu utaipata kwa Mungu. Tuangalie mfano mzuri katika mtu mmoja pia hapa amesimama kutenda haki, lakini pia yeye naye anaonewa, kusemekana pia naye anakufuru Mungu. Matendo ya Mitume 6 mstari ule wa 11 tunapata hapa mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Stefano. Mtu huyu alikuwa amesimama na ukweli wa kutenda haki mbele za Yesu, na alikuwa amepewa kazi ya kuangalia wajane. Wajane wale walikuwa wananyanyaswa, lakini alipopewa yeye mamlaka ya kuwatunza, aliwatunza vizuri sana wale wajane. Lakini baadhi ya makuhani na wakuu wa masinagogi wakasimama. Hebu tuangalie Matendo ya Mitume 6 mstari ule wa 11 unasema hivi: hata wakamshawishi 11 inasema hivi, hata wakawashawishi watu waliosema, tumemsikia mtu huyu akinena maneno ya kumtukana Musa na Mungu. Wakamtahayarisha watu na wazee na waandishi, wakamwendea wakamkamata, wakampeleka, wakawapelekea wazee, wakampeleka mbele ya baraza, wakamsimamishia mashahidi wa uongo waliosema, mtu huyu haachi kusema maneno ya kufuru juu ya mahali patakatifu na juu ya Torati. Angalia mtumishi wa Yesu alivyo ananenewa uongo, Stefano, na makuu wa masinagogi ya Wayahudi wanasema mtu huyu anakufuru, kwa sababu wale Wayahudi walikuwa wamepata kitega uchumi mahali pale katika wajane. Lakini Stefano alikuwa amesimama na kuwatendea mayatima na wajane ukweli wa Yesu. Lakini wakuu wa makuhani na Masadukayo wanasimama, wanakejeli, wanamwambia mtu huyu tumutengenezee sheria ya kwamba anatukana Mungu. Angalia, wanaongea uongo, wanamuonea Stefano kwa ajili ya kwamba asipate kuendeleza ukweli wa Yesu. Hivyo pia wewe mpendwa, nawe hata kama unaonewa katika hali ambayo unapitia, simama na ukweli wa Yesu na Yesu atakutetea. Jaribu haliji bila Yesu kulitengezea njia, na hata kama imefika kifo, kubali hicho kifo, lakini uone uzima. Hayo machache, mbarikiwe. Tutasonga mbele siku nyingine.
Pigana nao wanaopigana nami, E Baba, nitie nguvu ninapoishiwa nguvu. Adui na wate adui zangu wakitaka kupigana nami, oh, njia yao iwe giza na utelezi. E Baba, ovu mimi akinijia, maisha yangu yapite Bwana, yafiche ubavuni mwako. Hey, yeah. Pigana nao wanaopigana nami, nitie nguvu Masia, nitie nguvu ninapoishiwa.